This is JJ7 Josiah Magume. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu amenipa kibali cha kusema na wewe maneno ya Mungu. Na kwa sababu hii nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana sana kwa sababu ameifanya siku ya leo iwe nzuri na iwe njema sana. Ukutane na mimi hapa kwa njia hii ya mtandao. Kama nilivyokuambia, named JJ7 Josiah Magume, I mean Josiah Juma Magume. Kwa hiyo kuwa na mimi hapa kwa dakika chache sana. Ninamwamini Mungu kwamba kuna kitu utaongezeka katika ulimwengu wa roho. Na neno la Mungu linasema kwamba kila mtu au kila mtumishi anajua kwa sehemu. So hakuna mtumishi ambaye amepewa package yote ya maneno ya Mungu, na hakuna mtumishi ambaye amepewa ufunuo wote wa maneno ya Mungu. Kwa hiyo kila mtu au kila mtumishi ana nafasi katika maisha ya kwako. Don't ignore anybody. Jaribu kumsikiliza mtumishi yoyote kwa sababu ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa maelezo hayo machache ninakukaribisha na ninamshukuru Mungu kama nilivyotangulia hapo mwanzo, lakini pia ninamwalika kwa dakika hizi chache ambazo nitazungumza na wewe haya maneno ya kwake, uwe na kitu ambacho utadaka kwenye maisha ya kwako na uongeze kitu kwenye library ya kwako ya ulimwengu wa roho. Ninakushukuru Yesu kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa neema ambayo umenipa na umenikutanisha na mtu huyu. Ninajua kabisa kuna jambo unalikusudia katika maisha ya kwake. Na mimi ninakuamini kwa 100% ya kwamba hupo mahali hapa na hupo hapo alipo. Naomba maneno haya yakajenge kitu katika maisha ya kwake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninakutukuza. Amen. Okay, leo nina kitu kimoja nataka niseme na wewe, na kimekuwa kikizungumza sana ndani yangu, na kwa namna hiyo imekuwa ni vyema sana nikilete hapa leo ili kiwe faida kwa watu wengi, na ni kwa habari ya mapokeo. Mapokeo ambayo tumepokea kwenye kanisa la leo, au tumepokea kutokana na namna ambavyo tumekuwa tukikua katika wokovu, na kwa namna hiyo ambayo ninakwenda kuizungumza. Kwa hiyo nina kitu kinazungumzia kwa habari ya mapokeo. Mapokeo kwenye makanisa tofauti tofauti, na namna ambavyo watu wamekuwa wakilitumia neno la Mungu kwa namna aidha isiyofaa au inayofaa, lakini kwa namna moja ama nyingine wanataka kutengeneza aina fulani ya mapokeo kwamba yametokana na Biblia bila kujua na bila kufahamu namna halisi ya mambo ilivyo. Ninaweza nisiongee kwa vile ambavyo wewe ulikusudia mimi nitaongea, au vile ambavyo wewe ulidhania kama nitazungumza, lakini niko mahali hapa tu kwa uchache tu nijaribu kukuonyesha vitu na nijaribu kufungua tu kitu fulani ambacho pengine ulikuwa unakijua au unakijua kidogo. Naomba ukijue sana leo. Kitu cha kwanza ambacho ninakusudia kusema na wewe leo ni mambo machache tu ambayo yanahusiana na mapokeo. Yako mambo tunayajua ndivyo alivyo ni kwa sababu ya mapokeo. Na yako mambo hatuyajui si kwa sababu si sahihi ndio maana hatuyajui. No, ni kwa sababu hatujasikia ndio maana hatujapata muda wa kuyajua. Lakini tunapopata nafasi kama hii ya kutaka kushirikishana hivi vitu vya Mungu, ni vizuri tushare wote, lakini pia tutambue ni namna gani ya maneno ya Mungu yalivyo. Leo kama nilivyokuambia, ninaongea kwa habari ya mapokeo. Ni somo ambalo nimesikia msukumo ndani wa kulileta hapa leo na kukuletea wewe mtu ambaye unataka at least usikilize kitu kutoka kwangu. Ninakukaribisha sana. Yako mambo tunayajua ndivyo alivyo kwa sababu tu ya mapokeo.
Na pengine tuliyapokea kwa wazee wetu au kwa watumishi waliotutangulia huko mwanzo, lakini jina la mambo yote hayo tunaweza tukayaita ni mapokeo. Amen. Na pengine unaweza usinielewe sana kwa sababu tayari umeshakuwa sugu wa baadhi ya maneno ambayo tayari ushakalilishwa. Kwa ni vigumu sana mtu ambaye amekalilishwa kitu tokea Sunday school au tokea mdogo sana wakati anakuwa amekalilishwa hivyo hivyo, alafu suddenly tu mwambie kitu fulani alafu akuelewe kwa wakati huo huo. Lakini ni vizuri usikie, lakini pia upate muda wa kwako binafsi wa kwenda kutafakari haya maneno ya Mungu ambayo nimekuletea leo. Na nitaanza kwa issue ambayo tunaita kuhusu mavazi. Kila mtu amekuwa na maneno yake kuhusu mavazi ambayo watu wanavaa au wanastahili kuvaa wakiwa kwenye nyumba za ibada au wakiwa makanisani au wakiwa tu kwenye makongamano yoyote yale ambayo yanamhusu Mungu ambaye tunamtukuza mimi na wewe. Wako watu wamekuwa na perception nyingi sana kuhusu issue ya mavazi, na wengine wakijaribu pia kutumia na baadhi ya maandiko kutaka kuhalalisha kile wanachokiamini au kutaka kukemea kile wasichokiamini wao. Na hiyo yote inakuja kwa sababu ya hili somo ambalo nimeanza hapo mwanzo kukuambia issue tunaita mapokeo. Kama tokea unakuwa umekuwa ukiambiwa kuvaa suruali kwa mtoto wa kike ni dhambi. Actually hiyo picha itajengeka kwenye akili na utakuwa na aina hiyo ya mapokeo kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Na kama kuna mtu tokea anakuwa ameambiwa kuvaa suruali sio dhambi na amekuwa akivaa na pengine anapomwabudu Mungu anahisi kuna uwepo anausikia ndani yake, huyo mtu hata kama ukimwambia kuvaa suruali sio dhambi, ni kama utakuwa unamuingizia kitu kipya. Lakini nakwenda kukusikilizisha tu maneno ya Mungu, alafu nitakuachia muda wa kwenda kutafakari mwenyewe na wa kwenda kufanya upembuzi wa kwako kama wale watu wa Beroya ambao walikuwa na sifa ya kwamba wanapoambiwa kitu chochote na mtumishi wa Mungu wanajaribu kufanya upembuzi kwamba hayo mambo ndivyo yalivyo, wanapata muda wa kutafakari. Sasa kitu ambacho ninakwenda kukuambia leo, tuyaone baadhi ya maneno ya Mungu. Tuone kwa habari ya maneno ya Mungu. Lakini kabla hatujaenda huko kote, nikupe tu kitu kidogo. Injili ya kwetu sisi watu ambao tunamwamini Mungu, watu ambao tunaamini sana katika ujio wa Yesu na namna hizo ambazo zinahusiana na habari za Yesu. Sisi tunaoamini katika Yesu ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu, tunaelewa kwamba Israel ndo role model wa wokovu wetu sisi, na ukijaribu kulifaa kwenye aina ya mavazi wanayovaa kule Israel, utaelewa kwamba wao kwa watoto wa kike au kwa jinsia ya kike, wao kuna aina ya mavazi wanavaa. Lakini pia kwa wanaume utaelewa kwamba kuna aina fulani ya kacha yao wanayo ya kuvaa mavazi fulani kama kanzu hivi. Sio kama kanzu, yani kanzu. Na nafikiri tunaanza kwenda sawa. Wao wana nature ya kuvaa mavazi kanzu, wanachukulia ndo mavazi yao ya heshima. Sasa ukija kwetu huku Tanzania, ukimwona mtu yoyote either mtu yoyote yule ukimwona amevaa kanzu, actually you go direct kwamba that is Muslim. Yani utamuita tu yule ni Muislamu. Kwa sababu gani? Wewe haujazoea au kwa namna moja ama nyingine mapokeo ya kwako hayakujikita sana kwenye kukuaminisha kwamba kanzu ni vazi ambalo linastahili kuvaliwa kanisani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine umejikuta hata wewe unajua tu kuvaa kanzu ni vibaya, na wengine wameenda mbali sana, kuvaa kanzu ni dhambi. Kwa hiyo hao wameenda mbali sana, lakini ambao wameishia karibu wanajua kwamba kuvaa kanzu Haifai sana na haipendezi, lakini sio kweli. Kwa sababu gani? Tunaona Injili ya Yohana wakati yuko pale kwenye mto wa Yordani, wakati anajaribu kutoa injili yake pale, kuna kitu aligusia. Kuna kitu aligusia kwa habari ya mavazi. Akasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu. Kwa hiyo lugha iliyotumika pale ni vazi, lakini aina ya kanzu, yani hiyo special kwa ajili ya wanaume. Amen. Nafikiri tunakwenda sawa. Haleluya. Shalom. Kwa hiyo kwa namna ile, lakini pia ukija kwenye ukuaji wa Samueli, tunaona mama yake alipokuwa akienda kumtembelea huyu Samueli pale kwa kuhani Heli, kuna wakati alikuwa anampelekea mavazi. Biblia inasema kwamba alikuwa anampelekea kanzu. Sijui tunakwenda sawa. Sijui kama tunakwenda sawa. Haleluya. Na ukicheki kwa scenario hiyo utaelewa kwamba aina ya mavazi ambayo Israeli yanaheshimiwa sana hasa kwenye nyumba za ibada ni kanzu. Ni kanzu. Sasa unapokuja kwenye mazingira yetu hasa ya Tanzania na nchi zingine za Afrika, utaelewa kwamba vazi ambalo wengi wanahisi kama ni vazi zuri sana kwenye madhabahu au ukiwa unamtumikia Mungu, wengi wanajua ni suti. Yaani ukivaa suti ndo unaonekana yes, he is man of God. But that is not true. Sio kweli. Sio kweli kwa sababu hayo ni mapokeo ambayo tumepokea. Waliotuletea injili wa missionari wao walikuja na staili hiyo ya suti na vitu kama hivyo. Kwa namna hiyo kwenye mapokeo ya injili tuliyokuwa nayo au ambayo tulichukua kutoka kwa wale wa missionary walituletea hiyo tunaita suti. Kwa tukajikuta sasa kwamba vazi ambalo tunahisi ni zuri sana kulivaa ukiwa unafanya injili au ukiwa unafanya gospel, tukaambiwa ni au tukakalilishwa au tukapokea sawa sawa na somo ambalo niko nalo hapa, tukapokea kwamba suti ndio vazi, kitu ambacho sio kweli kabisa, sio kweli kabisa. Na kwa hiyo kwenye issue ya mavazi imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye kanisa la leo. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye kanisa la leo, na wengi wamefikia mbali sana wakiona pengine mdada amevaa suruali, wanahisi kama vile hajaokoka hivi, yani kama vile hajaokoka, hamjui Mungu hivi yani. Yani wanaanza kujaji. Na wakitumia andiko gani? Wakitumia lile andiko Kumbukumbu la Torati sura ya 20, nafikiri sura ya 22 ya kitu kama hicho, sura ya 22 mstari wa 5, pale Biblia inaposema kwamba haimpasi mwanamke kuvaa mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume kuvaa mavazi yampasayo mwanamke. Okay, nenda kwenye mazingira ambayo ili neno liliandikwa, utakuta yalikuwa ni mazingira ya nchi zetu zile za Israeli. So mavazi ya wanaume yalikuwa ni mavazi gani? Actually zilikuwa kanzu. Na tunasoma kuhani kabisa alikuwa na vazi lake fulani, sio suruali, no, ilikuwa sio suruali, actually ilikuwa ni vazi fulani, it's like kanzu, not it's like, yeah, it is exactly ni kanzu. Kwa utaelewa namna ambavyo wengi wanapata shida hapo ya kukaa wanajadili vitu ambavyo actually ukiviangalia ni kama wanapoteza muda. Wanapoteza muda kwa sababu gani? Kila mtu anavaa kutokana na mapokeo au ukuaji wake ulikuwaje. Okay, kabla hatujaletewa mambo ya mavazi, huko nyuma tunaona kwenye history, tunaona kwenye historia kwamba wazazi wetu walikuwa wanavishwa tu magome ya miti na vitu kama hivyo. Na ukienda hata kule kwenye kitabu cha Mwanzo unaona Mungu kuna namna aliwavisha Adam na Eva. Ukifuatilia yale mavazi utakuta sio mavazi ambayo tunavaa saa hizi, ni aina fulani ya mavazi ambayo aliwavisha. Na huko nyuma pia hata kwenye historia zetu tu hizi za kawaida za darasani tunaona kuna wazee wetu walikuwa wanavaa magome ya miti au wengine walikuwa wanavaa ngozi hizi za wanyama, wanavaa wanajistiri, maisha yanaendelea. So unapokuja kwenye kizazi cha leo, Watu wamekuwa wanapata shida hapo. Wengi wamekuwa wakigomea hapo. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwa namna hiyo watu wengi wamejikuta
Tuimbe sote. Haleluya. Tuimbe tena. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi, siwezi kueleza, siwezi, siwezi kueleza. Ametenda maajabu,
wanadiskasi vitu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Aidha ni kama vinaibomoa Injili. Actually kuna baadhi ya madada wao wameshazoea hivyo kuvaa suruali. So once anapokuja kanisani unamwambia that is dhambi, that is dhambi. No, mwache avae. Kwa namna moja ama nyingine vile ambavyo atasemeshwa yeye kuhusiana na mavazi anayovaa, anaweza aidha akaendelea kuvaa na akiwa na amani moyoni, kwa sababu kila kitu ukifanyacho ukiwa na amani moyoni mwako, hiyo sio dhambi. Hiyo sio dhambi kabisa. Na kwa sababu hiyo wengi wamekuwa wanapata shida hapo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwenye hili swala la mavazi, kanisa leo limekuwa kuna namna inatafsirika vibaya hivi. That's why wengi wamekuwa sasa, baadhi ya watumishi wamekuwa wakiona baadhi ya madada wanavaa suruali, moja kwa moja wanawapa jina, wale ni wahuni, ni malaya. Na hao ambao wanapata mimba wakiwa kwenye kwaya tena wanavaa vizuri, vitu kama hivyo, au tuwahitaji. Kwa hiyo unaweza ukakuta watu wanashindwa kupokea injili kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo tu hivi, kwamba kwa sababu anayehubiri amevaa suruali, I can't hear her. Wewe huwezi kumsikia nini? Huwezi jua namna gani ambavyo Mungu anamtumia yeye pengine kubadilisha maisha ya kwako au kutaka kusema kile kitu ambacho Mungu anataka kusema na wewe. Kwa hiyo tujaribu kufikiri, na wewe unayenisikiliza, kama na wewe umeokoka na ulikuwa na aina hii ya mawazo haya, pengine ni mapokeo ya kwako, siwezi kukulaumu. I know unaweza ukabisha au ukawa na kitu ndani yako na unahisi kwamba mtumishi anachokiongea yuko wrong. Okay, naweza kuwa wrong kutokana na mapokeo ya kwako wewe, lakini kwa uhalisia halisi wa neno haiko hivyo unavyofikiri wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna aina fulani ya mapokeo yanaliharibu kanisa. So acha nitoke hapo kwenye masuala ya suruali, niende kwenye kipengele kingine ambacho ninafikiri watu wanaweza kuwa wanapata shida hapa.